Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ndugu zanguni, vile vile ikiwa tuko kwenye sehemu ya Kipini, walillahi alhamdu. Hapa mnapoona tumesimama mbele ya vyoo viwili. Kuna vyoo viwili ambao kwamba vyoo hivi ni vya ndugu zetu ambao kwamba wako sehemu kama hii, ambao kwamba wanafanya ibada katika msikiti ambao kwamba uko mbele yetu, Masjid Nur. Ndugu zetu hawa ilikuwa hawana mahali pa kujisaidia, ikiwa wana haja mpaka waende misituni kwenye kujisaidia kwao. Wakitaka kuswali hawana umakinifu, na misituni mambo ni mingi, kuna nyoka, kuna hayawani wakubwa wakubwa wa kutisha. Lakini walilahi alhamdu, kwa kupitia sababu ya vijana wa Sauti ya Kipini Group kwenye kunitumia video na kwenye kunitumia ombi la wao kuomba ombi kama hili ya kuwa watu wa huku hawana vyoo, alhamdulillah, aliweza kujitokeza dada yetu ambaye kwamba dada kama huyu yuko Amerika. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri na Mwenyezi Mungu amwekee katika mizani hasanati zake kufanya jambo hili ambalo kwamba limekuwa ni nusra kubwa kwa Waislamu na wakaazi wa sehemu kama hii. Sina mingi ya kusema isipokuwa niko na baadhi ya wakaazi wa huku, namkaribisha mmoja wao aweze kutupa neno la shukurani. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala. Sisi tumeshukuru Mwenyezi Mungu. Hapa kijiji tulikuwa hakuna choo, lakini tumepata fadhili salamu mezetu. Zamani sisi tunaenda msituni, kuna nyoka, kuna hadui, kuna kichaka hii msituni, lakini sasa tumeshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, tumepata hapa karibu choo. Kwa hivyo asanteni sana. Mungu ni kubwa. Tumewashukuru wale fadhili wametusaidia hii choo wametujengea. Tumesema Mungu awasaidie. Asanteni sana.
Shukrani sana. Karibisha mkubwa wa grupu hii Sauti ya Vijana Kipini, naye aweze kuzungumza. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufikia na siku ya leo, siku ya Ijumaa. Siku ya leo, siku ya Ijumaa, tuko na furaha tena kubwa sana kupitiwa na mfadhili wetu Muhammad Abdi Obo. Sehemu kama hii Masjid Nur ilikuwa hakuna choo. Wazee wa hapa waliposikia kuna group Sauti ya Vijana wakatutafuta ili tuwasaidie upande wa choo. Tulipopata taarifa zao, tulipotoa klipu yetu kuhusu choo, ilibidi tumtumanie Muhammad Abdi Obo, kwa sababu kama si Sauti ya Vijana hatuna uwezo kumsaidia mtu kifedha, lakini kifikra na akili za kuboresha shughuli mbalimbali tuko nazo. Alhamdulillah, nilipokuja kuvuta pamoja na wenzangu sehemu kama hii mlivyoona tunasimama hapa, ilikuwa hakuna choo, lakini nikaamua kufanya quotation pamoja na fundi. Alhamdulillah, nilipomtumia Muhammad Abdi Obo Leo hii kama mnavyoona choo cha Masjid Nur wamepata, alhamdulillah. Na huyu alitoa msaada ambao amemtumia Muhammad Abdi Obo, twasema inshallah Allah atakulipa, kwa sababu sisi hatukujui isipokuwa ni Muhammad Abdi Obo ametumana sisi Sauti ya Vijana na kusimamia jengo kama hili. Tunasema shukran, jazakallahu khair.
Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.